This afternoon. I hope the first meeting have been a blessing to everyone who has been listening to hear and to understand such hidden mysteries. We want to start our meeting this afternoon with song number 206, Pass Me Not, O Gentle Savior. Hear my humble cry, while on others thou art smiling, do not pass me by. Pass me not, O gentle Savior, hear my humble cry, while on others thou art smiling, do not pass me by. Savior, Savior, hear my humble cry, while on others thou art calling, do not pass me by. Let me at thy throne of mercy find a sweet leading, kneeling there in deep contrition, hear my unbelief. Savior, Savior, hear my humble cry, while on others thou art calling, do not pass me by. Trusting only in thy memory, would I seek thy face, heal my wounded broken spirit, save me by thy grace. Savior, Savior, hear my humble cry, while on others thou art calling, do not pass me by. Thou the spring of all my comfort, more than life to me. Whom have I on earth beside thee? Whom in heaven but thee? Savior, Savior, While on others thou art calling, do not pass me by. Hope it's a prayer for every one of us, for the Savior not to pass. Before we pray, there is a song here, a song that I love very much, although I don't have the tune for it. Song number 208. I would also to make an appeal to whoever could be listening to us. If you have a tune for this song, please let us know. Song number 208 in our English hymn books. I only read through before we pray. All things are ready, come to the feast. Come, for the table is now spread. Ye famishing, ye weary, come, and thou shalt be richly fed. Hear the invitation, come, whosoever will. Praise God for full salvation, for whosoever will. All things are ready, come to the feast. Come, for the door is open wide. A place of honor is reserved for you at the Master's side. All things are ready, come to the feast. Come, for he waits to welcome thee. Delay not while this day is thine, tomorrow may never be. All things are ready, come to the feast. Leave every care and worldly strife. Come, feast upon the love of God and drink everlasting life. Amen. So I'm appealing to anybody who could have the tune for that song to let us know. Let us pray. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, twainama tena mbele zako adhuhuri ya leo tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Mungu wetu. Ni mapenzi yako Mungu wetu kutunenea siri hizi Mungu wetu, ili Baba yetu tusije tukatembea katika giza Mungu wetu, wakati nuru yako ni kuu sana Mungu wetu. Tena ni mapenzi yako tusishike kitu kisicho Mungu wetu, wakati mbingu zote wasema katika nabii Mungu wetu vimejaa mambo yaliyo halisi Mungu wetu. Shukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya ushuhuda Mungu wetu, wa ubatizo wa Roho wako Mungu wetu unaozidi kuwa miongoni mwetu Mungu wetu. Wacha mambo haya Mungu wetu kama vile ulivyoyanena leo Mungu wetu, yakapata kuchukua mahali pa katikati Mungu wetu katika maisha ya kila mmoja wetu Mungu wetu. Ukapata kuwa mzigo Mungu wetu wa kutafuta kudhibitisha Mungu wetu na kutafuta kubatizwa na kuzaliwa na wewe katika ufalme wako Mungu wetu, kwa maana mengine yote Mungu wetu aweza kuwa nayo Mungu wetu, lakini mwisho hayatahitajika Mungu wetu. Kile kitakachohitajika ni kimoja tu Mungu wetu, ni huo Roho wako Mungu wetu. Nasi tafurahi sana kuona Mungu wetu unanena mambo haya Mungu wetu, wakati mlango ungali wazi Mungu wetu. Wayanena hivi Mungu wetu ili tupate kuingia Mungu wetu, wale ambao hawajaingia Mungu wetu. Wanena hivi Mungu wetu ili yule Mungu wetu aliyenenda katika upotofu Mungu wetu, katika udanganyifu ulio katika dunia ya sasa Mungu wetu, kapata kuigairi njia yake Mungu wetu, kapata kuona ukweli wako katika mambo yote Mungu wetu, naye akautafuta uso wako Mungu wetu. Kuomba ukauchukua mkutano huo Mungu wetu na maneno ya kinywa chako Mungu wetu. Kaendesha Mungu wetu na kuyatafsiri kwa kila nafsi Mungu wetu uliokusudia uzima wako Baba yetu. Ni asanti sana kuona neema Mungu wetu uliyopata machoni pako Mungu wetu, hata kufunuliwa mambo haya Mungu wetu. Hata kuwa na nafasi kama hii Mungu wetu ya ajabu Mungu wetu, kuketi miguuni pako Mungu wetu, kapata kutunenea Mungu wetu na kutuongoza na kutuelekeza katika njia iliyo njia ya haki yako Mungu wetu, ili pasije pakawa miongoni mwetu Mungu wetu mmoja atakayepungukiwa na ahadi hii Mungu wetu na baraka hii iliyo kuu sana Mungu wetu. Hii ndiyo baraka iliyotamaniwa na wote Mungu wetu, Baba, walioona nuru ya wakati wao Mungu wetu. Hii ndiyo baraka iliyotamaniwa na Habili Mungu wetu, pindi alipokuwa akisongea kwako Mungu wetu na dhabihu yake Mungu wetu, akijua kwamba Mungu wetu ulikuwa umefunulia njia yako Mungu wetu, naye angekubalika Mungu wetu. Karara udongoni Mungu wetu miaka hiyo yote Mungu wetu, akigojea siku hiyo kuu sana Mungu wetu, siku hiyo ya kufunuliwa kwa damu yako Mungu wetu. Tufurahi sana kuona miamba ilipopasuka Mungu wetu, watakatifu wako Mungu wetu waliolala Mungu wetu, Baba, wakiwa na tumaini hilo na chini ya dhabihu hiyo Mungu wetu, Baba yetu tunashukuru sana kuona hawakuaibika Mungu wetu, bali uliwainua pamoja nawe Mungu wetu. Nasi watuambia Mungu wetu, hata waliolala miongoni mwetu Mungu wetu, wakiwa na baraka hii Mungu wetu, wale waliosalia Mungu wetu, Tazama Mungu wetu hata wapita Mungu wetu, kwa maana wewe uliweka neno lako Mungu wetu. Baba, natashukuru sana Mungu wetu, kwa kuwa wewe unayenena unazidi kuwatayarisha wengine Mungu wetu kwa ajili ya kuja kwako Mungu wetu. Sikia kilio miongoni mwetu Mungu wetu, wengi wakitafuta kuzaliwa na wewe Mungu wetu. Sikia dada zetu wanapolia Mungu wetu. Sikiza ndugu zetu wanapougua Mungu wetu. Tazama Mungu wetu wanapougua Mungu wetu na kulia Mungu wetu, wakielekeza uso wako kwao Mungu wetu, wakijua hapana pahali pengine pa faraja Mungu wetu ila kwako wewe Mungu wetu. Wakijua wewe uliye nena umwaminifu Mungu wetu, na hutoi ahadi zako tu ukazitoa Mungu wetu, bali wanena ahadi zako Mungu wetu kwa sababu ziko Mungu wetu. Wazidi kunena mambo haya Mungu wetu, kwa maana mlango hujafungwa Mungu wetu. Wazidi kunena mambo haya kwa maana tunaishi wakati wa hatari Mungu wetu, wakati udanganyifu uko juu sana Mungu wetu. Pindi wengi ambapo wamedanganyika Mungu wetu na kudanganywa Mungu wetu na kuchukuliwa na mafundisho yasiyofaa Mungu wetu, wakasimamishwa kana kwamba wamekupata wewe Mungu wetu, ili hali wako mbali sana na wewe Mungu wetu. Kuomba aliye wako ukakuwa na njia yako ya kipekee Mungu wetu ya kuchukua maneno haya na kuwafikisha Mungu wetu katika misho yote ya ulimwengu Mungu wetu, kwa wote uliowakusudia uzima wako Mungu wetu. Wacha Mungu wetu tutakapokusanyika tena Mungu wetu, kasikia shuhuda Mungu wetu, kwa kweli umekuwa ukinena na wengine Mungu wetu, na kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya juma lililopita Mungu wetu, na kutulinda na kutuhifadhi Mungu wetu, kuona katika janga lililokuta ulimwengu wa sasa Mungu wetu, hakuna mmoja wetu Mungu wetu aliyopatikana janga hili Mungu wetu, kwa maana mkono wako ni mkuu sana juu yetu Mungu wetu. Kuomba ukazidi kutuhifadhi na kutulinda Mungu wetu katika shughuli zetu za kila siku Mungu wetu, acha malaika wako Mungu wetu kapata kuwa pamoja nasi Mungu wetu, na katika yote Mungu wetu alinua na kulitukuza jina lako Mungu wetu, kwa maana wewe ndiye umetenda Mungu wetu. Shukuru kwa ajili ya awamu hii ya pili Mungu wetu, na hapoanza ukaanza pamoja nasi Mungu wetu, kazidi kutunenea na kutufunulia siri hii Mungu wetu, ili wote Mungu wetu wakapata kukujua Mungu wetu, na kwa hakika Mungu wetu nafsi zao Mungu wetu zikapata kutiwa nguvu Mungu wetu. Baba, wacha kukawa na njia yako katika kila hali Mungu wetu, katika kila nafsi Mungu wetu, na katika ndugu yetu Mungu wetu atakayesimama katika mibara hii Mungu wetu, ukakitoa kinywa chake Mungu wetu na mawazo yake Mungu wetu, na yote yaliyo yeye Mungu wetu, ukamtiisha chini ya mamlaka ya neno lako Mungu wetu, kwa maana ili kupendeza Mungu wetu umshike mateka Mungu wetu, mkampa kipawa Mungu wetu kwa ajili ya kukamilisha kanisa lako Mungu wetu, mwili wako unaozidi kujenga Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu, wewe uliyemshika mateka Mungu wetu, ukamfanya mateka yako kweli kweli Mungu wetu, ukamtumia kwa ajili ya kanisa lako Mungu wetu, na kwa ajili ya wote uliokusudia uzima wako Mungu wetu. Tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Tunapomkaribisha ndugu yetu, tutamsifu Bwana kwa wimbo namba 25, Near the Cross. Jesus, keep me near the cross, there a precious fountain, free to all a healing stream, flows from Calvary's mountain. Jesus, keep me near the cross, there a precious fountain, free to all a healing stream, flows from Calvary's mountain. In the cross, in the cross, be my glory ever. In my rapture soul shall find rest beyond the river. Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me. There the bright and morning star sheds its beams around me. In the cross, In the cross, be my glory ever, till my rapture soul shall find rest beyond the river. Near the cross, O Lamb of God, bring his sins before me. Help me walk from day to day with this shadows for me. In the cross, in the cross, be my glory ever, till my rapture soul shall find rest beyond the river. Near the cross I'll watch and wait, hoping, trusting ever, till I reach the golden star. Till my rapture soul shall find rest beyond the river.
Let us pray again.
Tutaomba.
Our Lord Jesus Christ,
Amen.
we come before again this afternoon.
Amen.
We present ourselves before you.
Amen.
Lord, you may make us and mold us, Lord, to be like you.
Amen. Amen.
Father, let the man of your own image, Father, be formed in our soul.
Amen. Amen.
And then when you look upon us, that Lord, you may not see, you may not see us, but you see a man of your own image.
Amen. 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 Amen.
You want that man to be formed in us.
Amen.
That's why, Father, in this last day, you have lightened your light to us, that, Lord, we may see this way.
Amen. Amen. Amen.
As Lord, when you formed a man of dust, there, without breath of life,
Amen. Amen.
Father, you breathed the breath of life through his nostril, and then he became a living soul.
Amen. Amen.
Lord, we know that breath that comes from you is none else, it is you, God, which is eternal life.
Lord. Amen. Amen.
Even right now, in this man of clay, you can breathe your breath of life in us, and then, Lord, we become a living soul, which is that man is man of God, own image.
Amen. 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 Amen.
We keep this old man aside that the new one may be formed in us.
Amen. Amen.
We deny this one that, Lord, we may have the new one.
Amen.
So, Lord, you pour your own spirit to us.
Amen.
Father, you dress us with your own righteousness, because it is only your righteousness that will stand before you.
Amen. Amen.
Lord, we commit everything on your hand for the glory of your name.
Amen. Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Now we go back to the book of Matthew, where we read Matthew 25,
Tarudi tena katika Injili ya Mathayo mahali tuliposoma mlango wa 25 wa Mathayo
verse 6 to 10.
mstari wa 6 hadi wa 10.
And at midnight there was a cry made, Behold, the bridegroom cometh, go ye out to meet him. Then all those virgins rose and trimmed their lamp. And the foolish said unto the wise, Give us of your oil, for our lamps are gone out. But the wise answered and saying, Not so, lest there be no anyhow for us and you, but go ye rather to them that sell and buy for yourself. And while they went to buy, the bridegroom came, and they that are ready went in with him to the marriage, and the door was shut.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Now,
Sasa
every age
katika kila kizazi
God has his own elected.
Mungu ana wateule wake,
Those who will hear the voice
wale watakaoisikia sauti
and those who receive his word.
na wale wanaolipokea neno lake.
Those who receive his word
Wale wanaolipokea neno lake kwa neno la saa hiyo,
for that hour, they are part of the bride.
hao ni sehemu ya bibi harusi.
So now, since the day of Pentecost,
Sasa tangu siku za Pentecost
there is virgins that are already on their sleep
kuna bikira wengi ambao wako ama wamelala
for those ages.
katika vizazi hivi,
Those we know, they will wake up in their own sleep when the Lord coming with his elected,
ambao tunajua wataamka kutoka kwa usingizi wao wakati Bwana atakapokuja na wateule wake,
which have never happened. The first resurrection.
ambapo hapakufanyika katika kufufuka kwa kwanza.
We are looking for that and we are waiting.
Tunatazamia hilo na tunagoja.
But all the time when God has sent messenger,
Lakini wakati wowote Mungu akituma mjumbe,
there is a cry to it to call people
kuna mwito ama kuna kilio ama sauti inayoita watu
to come to him.
waje kwake.
But other, they don't come.
Wengine hawaji,
But the few come, those who are already chosen to hear and to receive that light of that hour.
lakini wachache huja ambao wamekusudiwa kusikia na kuiona nuru ya wakati huo.
Now these days we are living in,
Sasa katika siku hizi tunamoishi,
we know that we are at the end.
tunajua kwamba tuko mwisho.
And this message,
Na ujumbe
it is a cry It is a cry of the midnight.
Ni mwito ama ni ule mwito wa usiku wa manane,
To call those who sleep to wake up.
kuwaita wale ambao wamelala waamke.
I think that people, they cannot understand what I am saying.
Nafikiria watu hawawezi kuelewa ninachosema.
You know this message and the messenger.
Unajua huu ujumbe na mjumbe,
We don't have another message.
hatuna ujumbe mwingine, huu ndio ujumbe wa mwisho, na huyu ndiye mjumbe wa mwisho.
This is the last message, and this is the last messenger. And we are living the time now, the bridegroom is coming to take his bride.
Na tunaishi wakati ambapo bwana harusi anakuja kumchukua bibi harusi wake.
When God sent the messenger,
Wakati Mungu alipomtuma mjumbe,
this voice,
sauti hii
it heard every corner of the world.
ilisikika pembe zote za ulimwengu.
Like now you see, there is those people, they call themselves Pentecostals,
Kama sasa unaona kuna watu wanaojiita wa Pentekoste,
and they are not Pentecostal.
nao si wa Pentekoste.
And then when this message comes, they are looking for something, they are hunger for something,
Na wakati huu ujumbe ulipokuja, walikuwa wanatafuta kitu, walikuwa wanaonea njaa kitu fulani,
and that what they hunger for it already come.
na kile ambacho walikuwa wakionea njaa tayari kikawa kimekuja,
And God manifested with the signs and wonders,
na Mungu akakidhihirisha kwa ishara na ajabu,
and vindicated in a way have never been vindicated all ages.
na akakithibitisha kwa njia ambayo hajawahi thibitisha katika vizazi vyote.
And then those, listen, and those wise virgin
Sikiza, na wale bikira safi
who was wise,
waliokuwa na wenye busara,
those who received the baptism of the Holy Ghost, because they are there.
wale waliopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa sababu wako,
When they hear this and see,
wakati waliposikia hii na kuiona,
they left their denomination
waliacha madhehebu yao
and they come and join this, and they become one of this.
na wakawa mmoja wa ujumbe huu ama wa hii.
Or he. And other, they are baptized in the name of Jesus Christ.
Wengine wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
I can give you one example,
Naweza kumpa mfano mmoja
like Brother Neville.
kama ndugu Neville.
Neville was a Methodist preacher,
Neville alikuwa mhubiri wa Kimethodisti
and he was already been filled with the Holy Ghost.
na alikuwa tayari amejazwa na Roho Mtakatifu.
But when he heard this, and he met with Brother Branham,
Aliposikia hii na akakutana na ndugu Branham,
he didn't even argue about it,
hakubishana juu yake,
because already he had the Holy Ghost, and he was on Methodist.
kwa maana tayari alikuwa na Roho Mtakatifu na alikuwa Methodisti.
And then immediately he wake up and become ready and join and believe this, and then he was baptized in the name of our Lord Jesus Christ,
Na mara tu akaamuka, akawa tayari, akaamini huu na akabatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
because already he has already received the Holy Ghost.
kwa maana tayari alikuwa amepokea Roho Mtakatifu.
In that time, he was a Methodist preacher.
Wakati ule alikuwa mhubiri wa Kimethodisti.
And because now the light has come more brighter than that,
Na kwa sababu nuru imekuwa kuu kuliko wakati huo,
then he left others, and then he followed this.
aliwacha hao wengine akafuata huu.
Now, you see now here it says,
Sasa umeona hapa inasema
in verse 6,
katika mstari wa 6,
and at midnight there was a cry made, behold, the bridegroom cometh, go ye out to meet him.
lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Yeah. This is this message.
Ujumbe huu
This message is the one now say,
ujumbe ndio sasa unaosema
at midnight there was a cry made.
usiku wa manane kukawa na kelele.
Yeah. So now it is to wake up.
Sasa ni kuamuka.
Now listen this message.
Sasa sikiza ujumbe huu.
And that's why now you see now when he come and with the message,
Sasa unaona alipokuja na ujumbe,
And this message insists people to receive the baptism of the Holy Ghost.
Huu ujumbe ukakaza watu wapokee ubatizo wa Roho Mtakatifu.
So now, if there is a wise
Kwa hivyo sasa, kama kunaye mwenye busara katika kizazi hiki, yule mwenye busara
in this age, the wise one is the one who now will seek baptism of the Holy Spirit.
ni yule atakayetafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Who are those?
Kina nani hao?
In the book of Luke chapter 11,
Katika Injili ya Luka mlango wa 11
let us read.
tasoma
Verse 5, it says,
Luka mlango wa 11 mstari wa 5.
And he said unto them, Which of you shall have a friend, and shall go unto him at midnight? We have midnight cry.
Tuko na mwito wa usiku wa manane,
And here now it say what?
na hapa sasa inasema nini? Nisome.
Which of you have a friend, and shall go unto him at midnight?
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane?
Not during the day,
Sio mchana,
not afternoon,
sio adhuhuri,
no, not afternoon, at midnight.
sio adhuhuri, ni usiku wa manane.
At midnight, that's where there is a cry, bridegroom cometh.
Usiku wa manane, hapo ndipo kuna kelele ama mwito, bwana harusi yuaja.
At midnight, that's where if afraid and shall go unto at him at midnight, and say unto him, Friend, lend me three loaves.
Usiku wa manane ni nani? Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
Because give me three loaves.
nipe mikate mitatu.
That is the step of a believer.
Hizo ni hatua za mwaminifu:
Justification, sanctification, baptism of the Holy Spirit.
kuhesabiwa haki, kutakaswa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Yeah, okay. Listen, now I call that one
Sasa
a wise.
namuita huyo mwenye busara.
Yeah, he knew he had a friend.
Anajua ana rafiki
And he knew where his friend, the house of his friend.
na anaijua nyumba ya rafiki yake.
Okay. Verse 6. For a friend of him, of mine, in his journey is come to me, and I have nothing to set before him.
Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
And he from within shall answer and say, Trouble me not, the door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot raise and give thee.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
I say unto you, though he will not raise and give him, because he is his friend. Yet because of his importunity, he will raise and give him as many as he needeth.
Nawaambia ya kwamba isipokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
And I say unto you, ask, and it shall be given you. Seek, and you shall find it. Knock, and it shall be opened unto you.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
If a son shall ask a bread of If a son ask a bread of any of you that is a father, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he for a fish give him a serpent?
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimuomba yai atampa nge?
Or if he shall ask an egg, will he offer him a scorpion?
Au akimuomba yai atampa nge?
If ye then, being evil, know how to give good gift unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that are seek him?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vifaa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao waombao?
You see, he's a wise.
Unaona, yeye ni mwenye busara.
It don't say they go to their friend.
Hasemi walienda kwa rafiki zao.
Walienda. He goes to his friend.
Anaenda mtu mmoja kwa rafiki yake.
You individual.
Wewe binafsi unamjua rafiki yako,
You know your friend. You know even his house.
unajua hata nyumba yake,
You know even his door.
unaujua mlango wake,
And you go to your friend knowing that,
na unajua kwa rafiki yako, ukijua
unaenda kwa rafiki yako ukijua that what you need,
kwamba kile unachohitaji rafiki yako anacho.
your friend have. So you will not go somewhere else. You will continue knocking his door until he opens.
Kwa hivyo hutaenda pengine popote, utazidi kubisha mlangoni pake mpaka afungue.
You see now, the foolish,
Unaona sasa, asiye na busara,
they didn't have oil
wale wasio na busara hawakuwa na mafuta katika taa zao,
in their lamp. They didn't seek oil.
hawakuyatafuta mafuta.
They hear about bridegroom is coming,
Walisikia kwamba bwana harusi anakuja,
and they get the message to prepare them to have the oil,
na wakapata ujumbe wa kuwatayarisha kwamba wawe na mafuta.
because the Bible tells us when that hour arrives,
Kwa maana Biblia inatuambia wakati huo ulipofika,
they wake up and try to trim their lamp,
waliamuka wakajaribu kuwasha taa zao,
and then their lamp get out.
na taa zao zikazimika.
Then they go to the wise
Wakaenda kwa wale wenye busara
to ask them to give them.
ili kuwaomba mafuta.
Then the wise tell them,
Wale wenye busara wakawaambia, mafuta yetu
our oil, it is only for us, not for you and us.
ni yetu tu, si yetu na nyinyi.
Because you cannot give somebody the Holy Ghost. The Holy Ghost which God give you, it is for you alone.
Kwa maana huwezi kumpa mtu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Mungu aliyekupa ni wako peke yako,
Unless you help him to pray, but you cannot give him.
ila tu msaidie kuomba, lakini wewe huwezi ukampa,
Because that portion, it is only for you only.
kwa maana sehemu hiyo ni yako peke yako.
So you see now, those are wise.
Kwa hivyo unaona sasa, hao ndio wenye busara.
They seek the oil before that time arrive.
Walitafuta mafuta kabla wakati huo hujafika.
Because that time, when that time arrive,
Kwa maana wakati huo utakapofika,
who will not have oil,
yule ambaye hatakuwa na mafuta
he will not enter in.
hataingia,
He will be left outside.
atawachwa nje,
The door will be closed.
mlango utafungwa,
And then they will go through tribulation
watapitia ile dhiki kuu,
where there is gnashing of tooth,
mahali kuna kusaga meno,
and then they will be there until the judgment day,
na watakuwa huko hadi siku ya hukumu,
which is a terrible time.
ambapo ni wakati mbaya sana.
They are not wise. People, they are not wise. They take things lightly.
Watu si wenye busara, wanachukua mambo juu juu,
They know what the message has said,
hata wanajua vile ujumbe umesema,
but they don't care.
lakini hawajali.
Even if they hear, they don't bother themselves.
Hata wakisikia hawajishughulishi.
But the wise,
Lakini wenye busara
it bothers them.
inawasumbua
Those who are elected to receive it.
wale ambao waliteuliwa kusikia.
You see, the wise
Unaona? Wenye
are those who hearing what the word say and then they get in action.
busara ni wale wanaosikia vile neno linavyosema, nao wanaanza kuhusika.
Yeah. And then if they hear it is a baptism, they seek the baptism of the Holy Spirit.
Wakisikia ni ubatizo, wanatafuta huo ubatizo wa Roho Mtakatifu,
Because they take Christ with his word,
kwa maana wanamchukua Kristo kwa neno lake,
knowing that is the truth, because God cannot lie.
wakijua huo ni ukweli, kwa maana Mungu hawezi kudanganya.
We are reading another scripture because we are at the last.
Nasoma andiko lingine, kwa maana tuko mwisho.
We are going the book of Luke chapter 17.
Injili ya Luka mlango wa 17,
17 verse 26.
17 mstari wa 26.
As it was in the days of Noah, so shall it be also in the days of the Son of Man.
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
After Noah preached 120 years,
Baada ya Nuhu kuhubiri miaka 120,
and those who are ordained to enter in the ark,
na wale waliokusudiwa kuingia ndani ya safina,
and after they enter, the door of the ark was closed.
na baada yao kuingia mlango wa safina ukafungwa.
When they tried to come to knock, to call Noah to open for them, time was no more.
Wakati walipojaribu kubisha, ukimwambia Nuhu afungulie, muda ulikuwa umekwisha.
And here now we have a good example here.
Na hapa sasa tuna mfano mzuri.
And as it was in the days of Noah, so shall it be the coming, it shall be also in the day of the Son of Man.
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
They did eat, they drink, they married wives, they are giving in marriage until the day that Noah entered into the ark, and the flood come and destroy them all.
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikaangamiza wote.
The thing was normal. Everything, it is look like the same all the time, but it is not the same.
Mambo yote yalionekana kama kawaida, lakini hayakuwa kawaida.
There is something was going on.
Kuna kitu kilichokuwa kikiendelea.
There is people that time they are making ready themselves because they have already heard the cry.
Kuna watu walikuwa wakijitayarisha wakati wote, kwa maana walikuwa wameusikia ule mwito.
Who was that?
Huyo ni nani?
Was only Noah.
Huyo alikuwa ni Nuhu tu.
Others, they don't care.
Wengine hawakujali,
They continue with their business.
waliendelea na shughuli zao.
As you see in the Matthew chapter 22,
Kama tulivyoona katika Mathayo mlango wa 22,
those who have the letter of invitation,
wale waliokuwa na nyaraka za mwaliko
when they hear the cry, now come the marriage supper is already made ready.
waliposikia kwamba ule mwito wa usiku wa manane kwamba karamu imewekwa tayari,
Everybody give an excuse.
kila mmoja wao akatoa kisababu.
Others go to their farmers,
Wengine wakaenda kwa mashamba yao,
others they go to their business.
wengine wakaenda kwa biashara zao.
They didn't even take that things like serious. They take it lightly. That's what the Bible says.
Hawakuchukua mambo hayo kwa uzito, waliwachukua kwa urahisi. Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Okay. 28.
28.
Likewise also as it was in the days of Lot, they did eat, they drink, they brought, they sold, they planted, they built.
Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Even thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu.
In that day, he which shall be upon the housetop and his staff in the house, let him not come down to take it away. And he that is in the field, let him likewise not return back.
Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitoa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma.
Remember Lot's wife.
Mkumbukeni mke wa Lutu.
Whosoever shall seek to save his life shall lose it, and whosoever shall lose his life shall preserve it.
Mtu yeyote atakaye kuponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
I tell you, in that night there shall be two men in one bed. The one shall be taken, and the other shall be left.
Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
You see?
Unaona?
One.
Mmoja.
There is a wise there.
Kuna mmoja mwenye busara,
He made herself ready and have the oil.
yeye alijiweka tayari na akawa na mafuta.
That's the one who will be taken.
Huyo ndiye atakayechukuliwa.
35. Two women shall be gliding together. The one shall be taken and the other left.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Two men shall be in the field. The one shall be taken and the other left.
Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Things are normal.
Mambo ni kawaida tu.
Yeah, one is ready.
Mmoja ako tayari.
He hear the bridegroom is coming,
Alisikia bwana harusi yuaja
and he prepared herself or himself.
na akajitayarisha
And then he get oil.
na akawa na mafuta.
Now he's waiting now. The bridegroom come because he have already here.
Sasa hapo anamngojea bwana harusi, kwa maana tayari amesikia.
He's waiting. Nobody knowing what he have in his heart.
Bila mtu kujua ni nini alicho nacho moyoni mwake.
He look like anybody else.
Anaonekana kama mtu mwingine yeyote, lakini nakwambia yeye ako tayari.
But I am telling you, he's ready. He's waiting. He has already heard the cry. He have already here now.
Anangoja.
He has already prepared himself.
Amesikia sasa, amejitayarisha.
And we are trying to insist, to tell people about that.
Na tunajaribu kuambia watu kuhusu jambo hilo.
What are you saying, you?
Unasema nini wewe?
I am a Christian.
Mimi ni Mkristo.
You don't care what you are saying.
Sijali unachosema.
Yeah, God has already saved me.
Mungu ameniokoa.
Listen here in another message called Is Your Life Worthy of the Gospel?
Sikia hapa katika ujumbe mwingine unaoitwa Je, maisha yako yanastahili Injili?
Didn't Jesus say the virgin went out to meet Christ?
Je, Yesu hakusema wale wanawali waliondoka kwenda kumlaki Kristo?
Some of them fell asleep.
Wengine wao wakalala
The first watch, some, yeah.
katika saa ya zamu ya kwanza,
Second, third, fourth, fifth,
zamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita.
na ya sita. The seven watch.
Zamu ya saba,
Hebu sikiliza, listen, the seven watch.
zamu ya saba,
You see now, the first watch, second, third, fourth, and fifth,
unaona zamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano,
some of them fell asleep.
wengine wao wakalala.
Then the seven watch,
Na kisha katika zamu ya saba, sasa tuko katika zamu ya saba.
we are in seven now. But in the seven watch, then come forth the sound.
Lakini katika zamu ya saba ikaja ile sauti,
Behold, the bridegroom cometh.
Tazama bwana harusi waja,
Go ye out to meet him.
ondokeni mkamlaki.
And the ones that are sleeping and awakened,
Na wale waliokuwa wakilala wakaamuka,
all the ages back
wote wa vizazi vyote vilivyokuwa nyuma hadi Pentecost wakaamuka.
to Pentecost, wake up. See, from the seven age,
Unaona, kutoka kizazi cha saba,
the seven church age,
wakati wa saba wa kanisa,
all the way back through,
kote kote nyuma wakaamuka.
wake up. And those that are in this church age, na wale walio
Na wale walio katika kizazi hiki cha kanisa,
are living, they are changed.
walio hai, wanabadilishwa
And they went in.
na wakaingia.
At the very time they went in,
Wakati huo huo alipoingia
the sleeping virgin came and said, wale bi harusi walio bikira walio la,
yule wale bikira waliolala wakaamka na kusema,
they want to buy some oil, some of your oil,
wanataka kununua baadhi ya mafuta yenu.
but they said, we just got anyhow for ourselves, go to them that sell it.
Wakasema, tunayo tu ya kututosha sisi, endeni kwa hao wanaouza.
And the whole they are trying to receive,
Na wakati wanapojaribu kupokea
kupokea this oil, wanapojaribu kuipokea mafuta haya, the bridegroom come.
mafuta haya, bwana harusi anakuja.
It will happen people without knowing what is going on.
Itatukia bila watu kujua ni nini kinachoendelea.
There has never been a time in history of the world
Hakujawahi kuwa na wakati katika historia ya ulimwengu,
at the Baptist, Methodist, Presbyterian, the purpose,
wakati wa Baptisti, wa PCEA, wa Anglikana na wote,
the religion are praising God,
wakati dini zote zinamtukuza Mungu,
but those sleeping virgin are now trying to receive Pentecostal.
lakini hawa bibi wanawali waliolala
Hao bikira walio pokea Pentecostal, they are trying to receive the Holy Ghost,
wanajaribu kupokea Roho Mtakatifu,
and don't the people realize that it will not happen.
na watu hawajui kwamba haitafanyika
According to the word of God, while they are trying to come back,
kulingana na neno la Mungu. Wanapojaribu kurudi,
the bridegroom come and took away the bride. Bwana,
bwana harusi alikuja na kumchukua bibi harusi,
and they are cast into the out darkness
na wanatupwa katika giza la nje
for judgment because they reject their invitation.
kwa hukumu, kwa maana walikataa mwito wao, mwaliko wao.
You see, like somebody who now rejected the baptism of the Holy Ghost,
Ni kama mtu anaye sasa kataa ubatizo wa Roho Mtakatifu,
he has already rejected his invitation.
amekataa mwaliko wake,
He will be out of darkness.
atakuwa huko nje katika giza.
May God help us to see these things.
Mungu atusaidie ili tupate kuona mambo haya.
Let me read another one.
Wacha nisome mwingine,
The uniting time and the signs.
wakati wa kushikana ama kuungana na ishara yake.
Wakati wa the uniting time and the sign.
Wakati wa kushikana na ishara,
Like the wise men, kama wale mama,
kama wale mamajusi
coming down from Babylon,
wakishuka kutoka Babeli walipaza sauti,
they screamed, where is he born King of the Jews?
Yuko wapi huyu aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
He is on earth right now.
Ako duniani sasa hivi.
We have got to find him.
Lazima tumpate.
That is right.
Hiyo ni kweli.
And I believe he's so close the coming that I can say,
Na naamini kuja kwake kumekaribia sana hivi, naweza kusema tazama
behold, the bridegroom cometh.
bwana harusi yuaja.
Eh?
Amen. Amen.
Just the same what those wise men do in Jerusalem.
Sawa na vile wale mamajusi walivyofanya kule Yerusalemu, walikuwa wameiona ile nyota.
They have seen the star. Now we have another one.
Sasa tuna mwingine kiza,
You listen. And I believe
na naamini
he's so close to coming that I can say,
yeye amekaribia sana kuja kwake, hata naweza kusema
behold, the bridegroom coming.
tazama bwana harusi yuaja.
I hear the midnight cry.
Na nimesikia ule mwaliko wa usiku wa manane.
Nimesi? Amen. Who has here? Do you hear what he said?
Amen. Nani amesikia? Unasikia vile anavyosema?
I hear the midnight cry.
Unasikia ile sauti ya usiku wa manane?
Amen. We are right at the time of the end.
Amen. Tuko wakati wa mwisho.
Oh, may the hour, may the hour are living in.
Wacha saa tunayoishi
Notice. What a day.
ni siku kuu jinsi gani, ni wakati mkuu jinsi gani,
What a time. What a time that we are living this greater mystery of God being finished.
ni wakati mkuu jinsi gani tunaoishi, wakati siri hizi za Mungu zinapokamilishwa.
Bringing in the head, Godhead,
Tukilete uungu,
showing what it is, how those little isms and went off and made him this.
tukionyesha ni nini vile hizi imani ndogo zilivyosonga na kufanya hiki na kumfanya hiki,
Na kumfanya hiki. And somebody made him this,
na mwingine akamfanya hiki,
and another one made him this.
na mwingine akamfanya hiki.
But the angel of the Lord came down and brought up all the isms and pulled out that truth out of it.
Na Roho wa Mungu, malaika wa Mungu akashuka na kuondoa hizi imani ndogo ndogo na kufanya
Malaika ima na kuleta ule ukweli.
wenyewe
And Pentecost and presented it.
na kuionyesha.
Now, and there it is, just as perfect as it can be.
Na ndio hiyo hapo, ikiwa kamilifu iwezekanavyo.
No other way you could go.
Hakuna njia nyingine, hauna njia nyingine ungeenda.
There it is. That's what he is.
Ndivyo ndiyo hiyo hapo, hivyo ndivyo alivyo.
See the serpent seed, all those different things that been so
Unaona ule mzao wa nyoka na mambo haya yote ambayo yamekuwa hivyo,
mysterious among the people.
mambo ambayo yamekuwa siri miongoni mwa watu.
See what it is.
Ona ni hiyo ilikuwa ni nini?
This is the sign to what? To unit.
Hii ni ishara ya nini?
Ni ishara ya kuungana. Kushikana na nani? To unity with who?
Kushikana na nani?
To unity with God.
Kushikana na Mungu.
That is right.
Hiyo ni kweli.
Let's get ready for this midnight cry.
Wacha tuwe tayari kwa ajili ya mwaliko huu wa usiku wa manane.
It is coming in an hour when you think not.
Inakuja wakati ambapo ufikirii
There will be a cry,
kutakuwa na mwito ama kilio,
not amongst the unbelieving.
hakitakuwa miongoni mwa wasioamini.
Haitakuwa miongoni wasioamini wa ulimwengu. It will be a secret.
Itakuwa ni siri.
But the believers who are looking for this,
Lakini waaminio wanaoutafuta huu,
wao
wanaoutafuta, wanaotazamia,
wanaotazama. You see the star coming in the line.
unaona nyota zikiingia katika mstari,
See what a kind it produce.
unaona inatoa aina gani?
Just exactly like it did the first time.
Sawa kabisa na vile ilivyofanya wakati wa kwanza.
See, here we are.
Unaona, tuko hapa,
The signs are coming.
ishara zinakuja,
We see the signs appearing for this blessed coming.
tunaona ishara zikionekana kwa kule kuja kwake.
Is that right?
Na ni kweli
We heard the message of this blessing appearing.
tulisikia ujumbe wa hizi baraka zinazoonekana, baraka za kiungu zinazoonekana.
That's what we got today.
Hiyo ndio tulio nayo leo.
That's what we got to do.
Hivyo ndivyo inavyotupasa kufanya, kumwambia kila mtu kuwa tayari,
To tell everybody, get ready. Prepare to meet God.
jitayarishe kukutana na Mungu.
Amen.
Amen.
I love him.
Nampenda
How I love him.
jinsi ninavyompenda.
Now, let's stand up on our feet now.
Wacha sasa tusimame kwa miguu yetu
Kwa miguu. And we bind one another.
na tushikane moja kwa mwingine,
Shika. Reach around and shake hand with somebody and say,
kunyosha mkono na kusalimiana na mtu hapo na kusema
until we meet.
tangu hadi tutakapoonana,
Because we are living that time now.
kwa maana tunaishi wakati huo tena.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Eh? People, they are still sleeping.
Watu bado wanalala
And he's still crying,
na bado wanapasa sauti akisema
saying, make ready yourself.
jiweke tayari.
I am quoting another message called Influence.
Na unukuu ujumbe mwingine unaoitwa ushawishi.
The seven watch,
Zamu ya saba
he come in.
anaingia,
And we are in seven watch.
na tuko katika zamu ya saba.
Some fell asleep in the first watch, second, third, and fourth, and fifth.
Wengine walilala katika zamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
And in the seventh watch there come a cry, behold, the bridegroom cometh.
Na katika zamu ya saba kaja mwito, bwana harusi yuaja,
The seven church ages.
wakati wa saba wa kanisa.
That is the watch, the age that watched it.
Hizo ndizo zamu na nyakati zilizokuwa katika zamu hizo.
And this is the Laodicea age, church age.
Na hiki ni kizazi cha Laodikia, kizazi cha kanisa cha Laodikia,
At the end of it, amen.
mwisho wake. Amen.
It is why won't you wake? Kwa nini wewe?
Ni kwa nini usiamke
Ye saint of the Lord.
ewe mtakatifu wa Bwana?
Why sleep when the end is nearing?
Kwa nini unalala wakati mwisho unakaribia?
But remember, the church in the Laodicea age is to get lukewarm.
Lakini kumbuka, kanisa katika wakati wa Laodikia litakuwa vuguvugu.
He said, because you say that you are rich, you don't need rapture, you don't need Lord,
Anasema ni kwa sababu ulisema wewe ni tajiri au mhitaji Mungu,
and you are an increase in good,
nawe umekuwa na mali nyingi,
and said you don't know that you are naked, na inasema haujui ya kwamba
na akasema haujui wewe ya kwamba wewe uuchi,
blind and poor and miserable and you don't know it.
ukipofu na hujui.
Na haujui. What did he say?
Alisema nini?
I will spy you out from my mouth.
Nitakutema utoke kinywani mwangu.
And here we are at the end of the things, end of the history, ending of the civilization.
Na hapa tuko katika mwisho wa mambo yote, mwisho wa historia, mwisho wa ustaarabu.
You can see and look out on the street.
Unaweza ona na utoke uangalie kule nje mitaani ama barabarani, hakuna chochote kinachosalia.
There is nothing remaining. Amen.
Amen.
This is the time. This message says that, behold,
Huu ujumbe unasema hivi: tazama
bridegroom is coming.
bwana harusi yuaja.
Let me quote another one.
Wacha ninukuu mwingine.
This is the one now saying, bride, this message is the one saying, behold, the bridegroom cometh. You see, he said, I have already heard the cry.
Huu ujumbe ndio unaosema tazama bwana harusi akuja, anakuja. Tayari tumesikia mwito wa usiku wa manane.
And you hear he say, I have already heard that cry.
Na unasikia amesema tayari nimeusikia huo mwito.
Yeah, nimesikia. I have heard that cry of the midnight.
Nimeusikia huo mwito wa usiku wa manane.
Oh, brother.
Ndugu,
The first thing comes
jambo la kwanza linalokuja
when he started descending from the heaven,
anapoanza kushuka kutoka mbinguni,
there is a shout.
kuna mwaliko ama kuna sauti.
What is it?
Hiyo ni nini?
Is a message
Huo ni ujumbe,
to get the people together.
kuwakusanya watu pamoja.
That is the message called rapture now.
Huo ni ule ujumbe unaoitwa kunyakuliwa.
Paragraph 141.
Paragrafu ya 141.
The first thing comes when he starts descending from the heaven.
Jambo la kwanza linalokuja anapoanza kushuka kutoka mbinguni, kuna sauti.
There is a shout. What is it?
Hiyo ni nini?
It is a message to get the people together.
Ni ujumbe, kuwakusanya watu pamoja.
Message come forth first.
Ujumbe unakuja kwanza.
Now,
Sasa
lamp trimming time.
ni wakati wa kuwasha taa.
Raise and trim your lamp.
Inukeni mkaziwashe taa zenu.
What watch was what?
Hiyo zamu ilikuwa ni zamu gani?
The seven.
Ni zamu ya saba,
Not the six, the seven.
sio zamu ya sita, lakini ya saba.
Behold, the bridegroom cometh, raise up and trim your lamp.
Tazama, bwana harusi waja, inukeni mkaziwashe taa zenu.
And they did. Some of them found they didn't even have any oil in their lamp.
Na wengine wakakuta kwamba hawakuwa na mafuta katika taa zao.
But see, but it is lamp trimming time.
Lakini ona, lakini ni wakati wa kuwasha taa.
Then the bridegroom appeared, and then he took the bride.
Bwana harusi akaja na kumchukua
Bwana harusi naye aje na achukue bibi harusi, and he take them away.
bibi harusi na amchukue.
Oh, brother. The seven watch.
Zamu ya saba.
Let's read another scripture in the book of Revelation chapter 10.
Tasoma andiko lingine katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 10.
Let me hurry, then we can finish. We will come to another one,
Acha niharakishe nimalize ili tuje kwa mwingine wakati mwingine.
another day. Revelation 10, I think you are there.
Ufunuo mlango wa 10.
Verse. You know about that.
Unajua juu ya mambo haya.
And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was upon his hand, and his face was as it were the sun, and his feet as a pillar of fire.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto.
And he had in his hand a little book open, and he set his right foot upon the sea and his left foot on the earth, and cried with a loud voice as when a lion roareth. And when he had cried, seven thunders uttered their voices.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba agurumavyo. Na alipolia, zile gurumo saba zikatoa sauti zao.
Zikatoa sauti zazo. And when seven thunder had uttered their voice, I was about to write, and I heard a voice from heaven saying unto me, Seal up those things which the seven thunder utter, and write them not. And the angel which I saw stand up the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven, and sware by him that liveth forever and ever, who created heaven and the things that are therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea and the things which are therein, that there should be no time no longer.
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hayo.
Hapata kuwa na wakati baada ya hayo.
Hayo.
But in the days of the voice of the seven angels, when he shall bring to sound, the mystery of God should be finished, as he hath declared to his servant the prophet.
Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Hao manabii.
Amen.
Let me quote another message here,
Wacha niunukuu ujumbe mwingine hapa,
which called the 10 Virgins and the 144.
wale wanawali 10 na wale 144,000.
Six, listen here.
Kiza hapa.
Seven is God complete number.
Saba ni namba ni hesabu ya Mungu ya ukamilifu.
6 day he labored, and the seventh he rested.
Siku sita alifanya kazi, siku ya saba akapumzika.
That is complete.
Hiyo ni ukamilifu.
See, 7, 6, 6 day he has labored in the world.
Unaona? 7, 6, siku 6 alifanya kazi duniani.
Past 2,000 years,
Miaka ya kwanza 2000
it was destroyed by water.
ulimwengu ukaangamizwa na maji.
Second 2,000 year,
Miaka ya pili 1000 Kristo akaja.
Christ come. And this is the third 2,000 year.
Na hii ni miaka ya tatu, ya 2000 ya tatu,
Now, at the end of the very 2,000,
na mwisho wa miaka hii 2000,
every two,
na mwisho wa kila miaka 2000 kuna kitu kinachotukia.
something happened. The world is shook back again.
Ulimwengu unatikiswa tena.
In 6,000 years,
Katika miaka 6000
he built the world.
aliujenga ulimwengu.
6,000 years, the church labor against the world.
Katika miaka 6000 kanisa linafanya kazi dhidi ya ulimwengu.
And the 7,000 year
Na mwaka wa 7000,
is that thousand is years millennium. Ling understand it now.
hiyo mwaka wa miaka hiyo 1000 ya miaka ya saba
Mwaka ya hiyo mwaka moja wa 1,000
amen,
ni utawala wa miaka 1,000 wa Kristo.
wa Kristo. Amen.
Okay, let me continue reading something.
Wacha niendelee kusoma.
The wise virgin with oil in her lamp
Yule bikira Mwenye busara aliye na mafuta katika taa yake
She made ready.
alijiweka tayari.
Now, aho, she was gone to get some oil, huyo mwingine.
Sasa wakati wale wengine waliondoka kwenda kutafuta mafuta,
That's they are trying to do right now.
hivyo ndivyo wanavyojaribu kufanya sasa hivi.
What a time that will be.
Utakuwa wakati mkuu jinsi gani?
Yeah, the sleeping virgin, will this sleeping virgin now?
Ndio. Je, huyu atakuwa ni ile bibi harusi aliyelala?
You want to know what will come of her?
Unataka kujua ni kitu gani kitakachomfika?
As we read in Matthew chapter 22,
Kama vile tulivyosoma katika Mathayo mlango wa 22,
they take it lightly.
walichukua mambo hayo juu juu.
But in the book of Romans chapter 8,
Lakini katika Warumi mlango wa 8 inasema hivi,
it says this: if the Spirit of God is not in you,
kama Roho wa Mungu hayuko ndani yako,
you are none of God.
wewe si wake.
You belong to the organization,
Wewe ni wa miungano,
but not to God.
lakini wewe si wa Mungu.
If the Spirit of God isn't in you,
Kama Roho wa Mungu hayuko ndani yako, wewe si wa Mungu.
you are not of God. See, you have to have the Spirit of God
Unaona? Ni lazima uwe na Roho wa Mungu
to be of God centered.
ili uwe wa Mungu kwa hakika.
Yeah. That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
It is now people to decide.
Sasa ni watu waamue.
Both of them are our virgin.
Wote wawili ni bikira.
See, all right, they had faith in Christ,
Wote walikuwa na imani katika Kristo.
form of godliness, went to church, done good things, charity, upendo.
Walikuwa na mfano wa utauwa, walienda kanisani, walifanya mambo mazuri, mambo ya upendo.
Nothing could be said against their work and things.
Haungekosoa kazi zao na mambo yao.
I know their works.
Najua kazi zenu,
He said, in every age, I know their work.
alisema. Katika kila kizazi alisema, naijua kazi yako.
I know their work, but yet thou lackest this.
Naijua kazi yako, lakini umepungukiwa na jambo hili.
Umepungukiwa na jambo hili. Brother.
Ndugu,
You see now, virgin, meaning holy, clean, sanctified.
unaona sasa bikira. Ikimaanisha maisha safi yaliyotakaswa,
Holy, very, very good people.
maisha matakatifu, watu wazuri sana.
You cannot point anything to them.
Huwezi kuwaonyeshea kidole.
We are message believer. We try to live this and this.
Sisi ni waamini wa ujumbe, tunajaribu kuishi hivi na hivi.
But the Bible has already declared, if you don't have his spirit, you are none of his. If you don't have the spirit of Christ, you will not make rapture.
Lakini Biblia imetangaza kwamba wewe kama huna roho wa Kristo wewe si wake. Kama huna roho wa Kristo hautakuwa katika kunyakuliwa.
I don't know how they will say about it.
Sijui watasema nini juu ya jambo hilo.
I am quoting the message and the Bible
Na unukuu ujumbe na Biblia
to make the picture very clear.
ili niifanye picha kuwa wazi.
Let me read another one.
Wacha nisome mwingine.
Another message called The Conflict Between God and Satan.
Ule mchuano kati ya Mungu na Shetani.
Let me read another paragraph there.
Wacha nisome paragrafu nyingine hapo.
I'm almost now to finish.
Karibu nimalize.
Remember,
Kumbuka
the seven watch.
katika zamu ya saba,
Some. Did you remember that the seven watch is when he come?
je, ulikumbuka kwamba ni katika zamu ya saba anapokuja?
This one now.
Hii zamu sasa.
Hii samu hii ndio ya kuja kwake. Hii ndio sasa ina kilio.
This is the seventh watch The watch when he is coming.
Yeah, even the cry, it is in this now. This message is a cry.
Huu ujumbe ndio kile kilio,
Kilio cha kusema bwana harusi a.
saying the bridegroom coming.
The seven watch is when he come.
Katika zamu ya saba ndipo anapokuja.
What was the seven watch?
Zamu ya saba ilikuwa ni nini?
The seventh angel's message,
Ujumbe wa malaika wa saba,
first watch,
zamu ya kwanza
they fell asleep.
walilala.
Second watch, third and fourth and fifth and sixth,
Zamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita,
all down through the Thyatira and all down through all the ages,
kote katika Thiatira na katika vizazi vyote
down to Laodicea,
hadi mwisho katika Laodikia.
watch, but in the seventh watch,
Tazama, lakini katika zamu ya saba
the voice come, behold, the bridegroom cometh.
sauti ikaja,
Go ye out and to meet him.
pakawa na sauti, tazama bwana harusi waja, ondokeni mkamulaki.
And what? And what? They wake and trimmed their lamp.
Na nini? Waliamuka wakawasha taa zao.
We go to the book of Thessalonians.
Tunaenda katika kitabu
First Thessalonians chapter 4.
waraka kwa Wathesalonike mlango wa 4, waraka wa kwanza kwa Wathesalonike mlango wa 4,
We are reading verse 16 to 7.
nasoma mstari wa 16 hadi 17.
For the Lord himself shall descend from heaven with a shout.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
With the voice of the archangels,
na sauti ya malaika mkuu
with the trumpet of God,
na parapanda ya Mungu,
and the dead in Christ shall rise first.
nao waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza.
You see, the Lord himself shall descend from heaven with a shout.
Unaona, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni kwa mwaliko.
Revelation 10.
Mfunuo mlango wa 10.
Listen here.
Nasikiza hapa,
It says this:
nasema hivi,
And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was upon his hand, and his feet was as it are the sun, and his feet as a pillar of fire. And he had in his right hand a little book open, and he set his right foot upon the sea, and his left foot on the earth. And he cried with a loud voice as when the lion roareth, and when he cried, seven thunders uttered their voice. And when the seven thunder uttered their voice, I was about to write, and I heard a voice from heaven saying unto me, Seal up those things which thou seven thunders uttered, write them not. And the angel which I saw stand upon the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven, and he sware by him that liveth forever and ever, who created heaven and earth, and the things that are therein, and the earth and the things that therein, and the sea and things which are therein. There should be no time no longer. Don't even read. There is no time after that.
hakutakuwa na wakati baada ya hiyo.
We are not waiting the angel to come.
Hatungojei yule malaika aje.
And you see the mighty angel.
Na unaona ni malaika mkuu.
And this mighty angel is none else.
Na huyu malaika mkuu si mwingine, kwa maana hapa katika Wathesalonike inasema mstari wa 16,
Because Thessalonians say here, verse 16, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko.
And here we see another angel come from heaven.
Na hapa tunaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni.
There is no time.
Hakuna muda.
It is a cry now. Behold, the bridegroom cometh.
Ni sauti sasa, tazama bwana harusi waja.
It is us to prepare ourselves.
Ni sisi tujitayarishe.
This message, it is for us to prepare ourselves to be ready because the coming of the Lord is at hand.
Huu ujumbe ni wa kututayarisha sisi kwa ajili kuja kwa Bwana kumefika.
The Bible says the people of Sodom, they didn't know when Noah and Lot went out of the city.
Biblia inasema watu wa Sodoma hawakujua Lutu alipotoka ndani ya mji.
In the days of Noah, they didn't know about when Noah entered in the ark.
Na katika siku za Nuhu hawakujua wakati Nuhu alipoingia katika safina.
It will repeat.
Litajirudia.
Because they will continue doing like this. They are now preparing about who now will own the second coming of president. They are looking for that.
Sasa hivi wanatafuta ni nani atakayekuwa rais baada ya huyu.
That is only to blind people their eyes, looking for something, it had an end.
Hiyo ni kuwapofusha watu macho wakitafuta kitu kilicho na mwisho.
Sometimes even with, I don't say, sometime even we don't have 2020, 2020. Sometimes we don't have, we don't know.
Pengine hata hatutakuwa na mwaka wa 2020, hatujui.
But I didn't say it is not there, but sometime.
Lakini sisemi hayuko,
Don't say I prophesy.
sisemi nimetabiri,
But anything can happen.
lakini wakati wa jambo laweza kutukia,
We don't know what will happen. Any time, anything can happen.
wakati wowote jambo fulani laweza kutukia.
Is that true?
Kweli? Amen.
Sometimes we don't have that election.
Pengine hata hatutafikia huo uchaguzi.
Did we suspect Corona?
Je, tulitarajia corona?
COVID-19? Huh? But what happened? It happened unaware.
Ilitukia tu bila watu kujua duniani kote.
All over the world. Anything can, if that can happen and shake the world, what about his coming?
Na kama jambo kama hilo linaweza tukia na kuutikisa ulimwengu, je, itakuwaje na kuja kwake?
They will not even know about God taking his elect.
Hata hawatajua Mungu akiwachukua wateule wake.
Because he can take one here, he can take another one there, because it is not something popular.
Na hata atachukua moja hapa na mwingine pale, na litakuwa ni jambo lisilojulikana sana.
It is even if you, even one person miss about, we don't see so and so, that cannot even shake the city, not the country.
Mtu mmoja akipotea asionekane, hilo haliwezi kuingiza hata mji kama huu, wacha hata nchi.
It cannot even stop the business.
Haiwezi hata kusimamisha biashara.
But you know what? So and so is missing, we don't know where he has gone.
Na tunajua nini, fulani wa fulani haonekani, hatujui ameenda wapi.
Like me now, they can say, sometime he has already got Uganda.
Kama mimi wanaweza sema pengine ameenda Uganda,
He will come. Waiting me to come back.
wakigojea nirudi.
Oh, I didn't go Uganda. We have already go where we will not turn back.
Sijaenda Uganda, nitakuwa nimeenda mahali ambapo sitarudi tena.
Anybody who will not turn back when he go that place.
Yeyote atakaenda mahali pale hatarudi tena.
It is better we be careful ourselves.
Ni vizuri tujichunge,
You prepare yourself.
wewe jitayarishe,
Make yourself ready because you have heard the cry.
jiweke tayari, kwa maana umeusikia mwito,
You have heard the cry of his coming.
umesikia mwito wa kuja kwake.
I am finishing. Let me finish these two. Two.
The hour is so close. That is the seventh, that's the sixth seal.
Hii ni katika muhuri wa 6,
Paragraph 106.
paragrafu ya 106.
The hour is so close at hand.
Saa imekaribia sana,
You ought to be pressing as hard as you could.
inakupasa kuwa unang'ang'ana vile uwezavyo,
Not to have to be pulled, see,
sio uwe unasukumwa. Unaona,
just pressing, try to get in.
unasukuma ukijaribu kuingia ndani.
Lord, don't let me out.
Bwana, usiniwache nje,
Don't let me out, Lord.
usiniwache nje Bwana.
The door are closing. If I can just get in.
Milango inafungwa, kama ninaweza tu kuingia ndani.
God will close the door one day.
Mungu ataufunga mlango wakati mmoja.
He did in the days of Noah,
Alifanya hivyo katika siku za Nuhu,
and they beat on the door
na wakabisha mlangoni,
several times. They beat on the door.
wakagonga mlango mara kadhaa,
Huh? Open for us.
tufungulie.
Now remember, the Bible said that in the seven watch that light,
Sasa kumbuka, Biblia ilisema katika zamu ya 7
some fell asleep in the first watch.
wengine walilala katika zamu ya kwanza,
But in the seventh watch, there comes forth a proclamation,
lakini katika zamu ya 7 unakuja matangazo, mwito ama kilio,
a cry, the bridegroom cometh, go out to meet him.
bwana harusi waja, tokeni mkamlaki.
The sleeping virgin said, say, I would like to have some of that oil now.
Yule bibi, wale bikira waliolala wakasema, ningependa kuwa na mafuta hayo sasa,
But the bride, I just got anyhow for myself. Lakini
lakini tunayo ya kututosha tu.
bibi harusi, mwerevu,
Bibi harusi anasema, bibi harusi mwerevu anasema ana yale ya kumtosha tu,
just go anyhow, and if you want it, you go and play it up.
kama unataka enda ukaombe.
Enda ukaombe, hii ni yangu mimi peke yangu, si yetu na wewe. Oh, eh? People, they are sleeping. They don't even worry about these things.
Watu wanalala hata hawajali juu ya mambo haya.
Let me read for the last one now.
Wacha nisome ya mwisho sasa.
Many are sleeping. This is the seventh watch.
Wengi wanalala, hii ni zamu ya 7.
We are looking for the cry to come at any time. Behold, the bridegroom cometh.
Tunangojea mwaliko utakuja wakati wote. Tazama bwana harusi waja.
Yeah, this is the last.
Huu ndio wa mwisho,
We are not looking another one.
hatutazamii mwingine.
This is the last and it is the end.
Huu ndio wa mwisho na ndio mwisho,
Na ndio mwisho. God may help us.
na Mungu atusaidie.
Yeah. Let us stand up.
Tusimame.
We give all the glory to Jesus, our tell of his, oh, our tell of his love.
We give
Give all the glory to Jesus,
Jesus and tell of his wonderful
his wonderful love.
Our most heavenly Father, we come before you this evening to call upon your name.
Amen. Amen.
Thank you, Father. Just continue to help us.
O Lord.
Continue, Father, leading us.
Amen. O Lord.
Because you say when the Spirit of the truth shall come, he will guide us all to all the truth.
Amen. Amen.
We know the Spirit of the truth has already come.
Amen.
That's why we are in this all the truth.
Amen.
And the truth is none else, is Jesus Christ himself.
O Lord. Amen.
Because you are a God of the truth.
Amen.
Most Heavenly Father, these things you have promised
O Lord.
many, many years, many centuries has passed.
Amen. Amen.
But because it must happen in the time that appointed by God.
O Lord. Amen.
You have sent us the prophet of Malachi 4, that the one you say, he will restore back the faith of the children back to their father.
Amen. Amen.
And this is the time that, Lord, when you are here on earth, you say, when I come the second time, I will get faith on earth.
Amen.
Surely, Lord, you will get the faith.
Amen.
Because when you sent the messenger with a message, it is for preparing your people, those are ordained to eternal life.
Amen. Amen. Amen.
And the messenger come with a word.
Amen.
And we know, Lord, faith come by hearing the word of God.
Amen.
And the word of God all the time come to the prophet.
Amen.
Thank you, Father, for blessing us with this message of the hour.
Amen.
Thank you, Father, for us to give us the messenger.
O Lord.
And by your grace, you open our eyes to see this.
Amen.
And for your grace, you have opened us our understanding, Lord, that we may understand the scripture.
Amen. Amen.
Forgive us our sin.
O Father.
Forgive us our carelessness and our disobedience.
O Lord. Amen.
Oh God, have mercy upon us.
Amen.
We call upon you, Father.
O Lord.
Help every brother and sister to hear this cry of the midnight, that, Lord, he may or she may prepare herself because of the second coming of the Lord.
Amen. O Lord. Amen. Amen. Amen.
Help the brother to make sure themselves that there is something supernatural has happened in their heart.
Amen. Amen.
Way deep, not emotion, not something we think.
Amen. Amen. Amen.
It is more than to think.
Amen.
Not something that we are feeling. It is something it had already happened, have never happened all the day of our life.
O Lord. Amen. Amen.
As the Bible says, and because it is not the Bible say, it is the Spirit of God say through the Bible that the one who don't have the Spirit of God, he is none of God.
Amen. O Lord. O Lord. Amen.
That is true, because it is you have said that.
O Lord. Amen.
Because we have found grace on your side, we humble ourselves, confessing our sin.
Amen. O Lord.
If there is something that in our life cannot allow you to come and live in us, Father, we confess it.
O Father. Amen.
And if, Lord, is something that you want us to straighten up, we will do it.
Amen.
Better we lose everything of this world than we lose that day or we lose that eternal life.
Amen. Amen. Amen.
That is our confessing before you this evening.
Amen.
I pray even from the brothers, wherever they are, who listening this or who listen after, let this thing go away deep in their heart.
Amen. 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 O Father.
And then they see and they start preparing themselves.
Amen.
Don't let them, Father, to be like those foolish, to look their righteousness, to look their goodness, how they go to the church, how they do this and that to the church.
O Lord. Amen. O Lord. O Lord. O Lord.
That is more things that will not stand before you, O God.
Amen. Amen.
And it will not make him to be raptured with wise virgin.
Amen. Amen.
We keep everything aside of this world.
Amen.
We want to hold you only Because you, it is eternal life.
Amen. Amen.
And you is all.
Amen.
And all, which is very important than anything of this world.
Amen.
Father, you say heaven and earth will pass away, but my word will never pass away.
O Lord, Amen. Amen.
Oh God, make us to be that word which will not perish when other things are perished.
Amen. Amen. Amen.
We commit everything on your hand for the glory of your name.
Amen.
We remember and we commit our dear precious brother Mogo because of tomorrow.
Amen.
Father, you may continue, Father, reveal yourself to him.
Amen.
And continue taking him way deep on your store.
Amen. Amen.
And God open more and more to him.
Amen.
For the glory of your name.
Amen.
Father, be gracious to him.
Amen.
And your grace be upon him, Lord.
Amen.
And Lord, you supply the need of her life.
Amen. Amen.
And give even him a good health.
Amen.
For Lord, he may continue ministering for your church, for the sake of the church.
Amen.
Thank you, Lord. We commit him on your hand for the glory of your name.
Amen.
We remember, brethren, wherever they are, all over the country and all over the world, who are following this streaming, because you are the one God feeding them on their house, in their place of work, wherever they are, you are the one feeding.
Amen. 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 Amen.
This message is the bread of life.
Amen.
You are the same God who was feeding Elijah in the wilderness, where he was hiding herself.
Amen.
Lord, you feed him and you sent the food through the crow, and that crow feed that prophet.
Amen. Amen. Amen.
And you promise him, you wake up and eat, because the journey is longer.
Amen.
Lord, after that, as after you feed that servant, he goes again to feed a widow woman.
Amen. Amen.
The time of trouble.
Amen.
The time when the death was at her door.
Amen.
But God, when you sent the messenger there with the food, Father, he received that messenger and he received the message. And then you sustain her life and her son.
Amen.
Heavenly Father, you are the same.
Amen.
You can sustain our life again.
Amen.
Through this food, sacred food.
O Lord.
The food in the new season.
Amen.
God, we commit ourselves on your hand.
Amen.
I pray for every brother and sister wherever they are, in any situation they are in, any condition.
O Lord. Amen.
Those who don't have job, give them job.
Amen.
Those they are in their home, they don't have food, supply their food.
O Lord. Amen.
Anything domestic, anything they don't have for this life, you are the same God, just supply their need.
Amen. Amen.
And those are hunger and thirst for righteousness, Lord, that is your word you promise, they shall be filled.
Amen. Amen.
Open their eyes to see, and help them, Lord, to look upon you.
O Lord. Amen.
This is the time you say, look up, because your redemption draw near.
O Lord, Amen.
Heavenly Father, thank you for to help us to know this.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Till we meet, till we